Mazuri. Na Mungu sio muda mrefu anakuja kuitakasa dunia hii kwa moto, maana dhambi zinazofanyika ni cha Nuhu. Yesu alilinganisha hilo tuliposoma katika kile kitabu cha Luka sura ya 17, kama ilivyokuwa siku za Nuhu na Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Sasa sikiliza, kwa nini Nuhu alipata neema machoni pa Bwana? Mambo matatu yaliyomsaidia, alafu nifunge. Pamoja na dunia kuharibika kiasi hicho kwamba wamezaliwa watoto wenye tabia za kipepo, tabia za kishetani, waliorithishwa nguvu za giza. Kwa nini Nuhu alipata neema machoni pa Bwana? Mambo matatu yaliyomsaidia. Sio kwamba alikuwa mtakatifu sana, sio hilo, sio lenyewe. Na ili muelewe hivyo, hata alipotoka ndani ya safina, mwanaume alikunywa pombe mpaka akabaki uchi. Kwa nini alipata neema machoni pa Bwana? Mambo matatu ukiyaelewa, hata wewe unaweza kumfuata Bwana kwa ujasiri na ukawa mwenye haki kama Nuhu alivyokuwa. Jambo la kwanza, alielewa namna ya kuisikia sauti ya Mungu. Mungu akiongea, Nuhu alikuwa anajua kusikia. Kuna watu hapa Mungu anawaambia, lakini hawezi kuelewa kama ni Mungu. Unashangaa upo kwenye mkutano wanahamasisha kitu, wanasema jamani, tunajenga tunajenga. Unashangaa roho inakwambia toa milioni 5. Baadaye wewe jichanganye, milioni 5 nafuu sema hata 100,000. Ile sauti ya kwanza ile uliyoisikia, huyo ndiye Mungu aliyekuwa anasema, kwa sababu wanadamu wa leo hawataki kusikia sauti ya Mungu, anaizima ile sauti na Mungu anaendelea kunyamaza. Mungu alipomwambia Nuhu tengeneza, aliisikia sauti ya Mungu akajua kabisa hii ni ya Mungu. Jambo la pili lililomfanya apate neema na kibali machoni pa Mungu, alikuwa ni mtii kwa sauti ya Mungu, mtiifu kwa sauti ya Mungu. Hivi wanashangaa Wakristo mnaomlaumu Mungu, oh, Mungu hajibu maombi. Eti umeomba miaka 10 umechoka. Wewe una miaka 10 kanisani unasoma habari za usiue usizini, bado tu unazini na bado unaua. Mbona yeye hajachoka sasa? Alikuwa ni mtii, akiambiwa habari za sauti ya Mungu na Nuhu anasikiliza. Alistopisha kazi zake zote, akaanza kujenga safina, akaanza kujenga safina mwaka wa kwanza hadi 120. Mwanaume mtiifu. Na kanisa la waliosalia, kanisa la Waadventista, kuna watu watiifu wanaojua kuisikia sauti ya Mungu. Hao ndio wanaomwakilisha Nuhu wa leo. Mwisho, Nuhu alielewa namna ya kumtolea Mungu. Moja kati ya dhambi inayotesa Wakristo leo ni uchoyo. Yaani hili mlielewe kabisa. Mtu hata akitoa anatoa kwa kunung'unika kama amelazimishwa, amechukia. Angalia sasa, tumetoka kwenye makambi, sasa hivi michango, sasa tunajenga, sasa tena mara vyombo. Sasa sikiliza, Nuhu alipoambiwa yeye alitoa akasema, nitajenga, nitalisha wanyama, nitafanya hivi bila moyo wa manunguniko. Nataka nikutie moyo mshiriki wa leo, unaposimama tuombe. Mambo haya matatu ukishayazingatia, Bwana anatangaza, anasema wewe ni mwenye haki machoni pangu, licha ya hali yako ulionayo. Hata watu wengine watabaki kukuona, wanasema mbona yuko hivi, mbona yuko hivi. Bwana atatangaza kwa sababu ya mambo matatu. Unajua kuisikia sauti ya Bwana, ni mtiifu kwa sauti ya Bwana, unamtolea Bwana bila manunguniko. 2,000 tu kwenye bahasha unaileta, roho imekunja mana. Hebu simameni wapendwa, tunapokwenda kuomba. Unatoa, anatoa ushuhuda. Nilikuwa nasali kwa warokole siku moja, kanisa moja linaitwa Mlima wa Neema. Bibi mmoja kikongwe amepewa goli la 200,000, akaja kutoa ushuhuda. Anasema ninamshukuru Mungu aliyenipa afya, nimesomba kuni, nimeuza hadi nimepata lile goli, baba mchungaji, nimeuona mkono wa Bwana. Kutana na shuhuda za wana marejeo sasa, ili asimame kutoa ushuhuda mpaka yule jirani waliyekuwa wanagombania mpaka ang'atwe na mbwa augue kichaa, ndipo anatoa ushuhuda. Sasa mnamjua yule tulikuwa tunagombania mipaka ya ardhi, siku hizi anabweka kama mbwa mitaani. Nini? Aling'atwa na mbwa. Na tutasema amen. Angalia jirani yako mwambie fumba macho tuombe.